Yanga mnafungwa tena, mchezo wa pili wa kombe la klabu bingwa Afrika. Dossa,
Hawakufungwa wachezaji tu, tumefungwa mashabiki, wamefungwa viongozi, lakini pia technical staff imefungwa. Kwa hiyo haya maumivu ni ya wanayanga wote duniani. Mimi haikuwa surprise kwangu, haikuwa surprise. Hiki nilikiona kwa namna tulivyokuwa tulivyo, kwa namna hali iliyotupitia, niliamini tutakwenda kupoteza mchezo Algeria. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kusema isipokuwa niseme pole kwa wachezaji wangu, technical staff na viongozi. Ya jana yamekwisha, tunakwenda mbele.
Dossa, uliona nini mpaka ukaamini mapema ya kwamba Young Africans inakwenda kupoteza mchezo Algeria? Kuna kitu gani ulikitazama ndani ya Yanga yako?
Spirit ya upambanaji imepotea. Hili jambo nilizungumza muda mrefu sana. Spirit ya upambanaji kwa wachezaji wetu imefanyaje? Imepotea. Tunashindwa kutambua ni kitu gani kipo ndani ya club. Tunashindwa kutambua ni kitu gani kiko juu. Lakini kwa hali ilivyo ni dhahiri shairi kuna kitu kipo ndani ya club. Isipokuwa hakuna timu isiyofungwa, hakuna timu isiyoshinda, ila mimi niseme ndani ya klabu kuna kitu. Kwa hiyo viongozi waende wakalitafakari hili tena. Si jambo la kawaida na si jambo jepesi sisi kupoteza mchezo mara mbili mfululizo CAF Champions League. Tulipoteza mechi ya kwanza tukasema hata msimu uliopita tulianza hivi. Tulipoteza dhidi ya Belouizdad. Mchezo wa pili tukasema tutashinda, lakini tulitembea na nadharia ya msimu uliopita. Bato, kila msimu una plani yake, kila msimu una matarajio yake. Baadhi ya mashabiki waliamini kwa kuwa msimu uliopita tulianza kwa kupoteza, kisha tukaja kwa sare, kisha tukaja kwa sare tena, basi msimu huu tutaanza hivyo hivyo. Lakini niwaambie sana mashabiki wenzangu wa klabu ya Yanga, tuna msimu mgumu sana msimu huu. Tuna msimu mgumu sana msimu huu. Na mimi niwaombe sana mashabiki wenzangu, najua wanaumia, najua wana uchungu, lakini kuna nyakati lazima ukubali unaoyapitia. Matusi, kejeli, sisi kwa sisi haitosaidia. Kuna mtu anaweza akazungumza by mtazamo. Nini unaona kwenye timu yako? Mtu atakwambia mimi naona hiki, lakini kwa bahati mbaya mtu huyu anatukanwa, mtu huyu anadharaulika. Wengine wanakwenda mbali, wanasema njaa. Njaa ndio inafanyaje? Inamsumbua.
Yaani wewe
Lakini niseme tumeumia, tuna uchungu, na mimi niwaambie kiujumla msimu huu kwenye CAF Champions League tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Mpaka sasa tumepoteza matumaini ya 40% ya kufuzu hatua robo finali. Si rahisi mtu kuja kusema kwamba sisi lazima hatuwezi kutolewa, watasema. Lakini niseme kimtazamo wangu, kimaoni yangu, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kama wana Yanga, huu sio wakati tena wa kutupiana lawama, huu sio wakati tena wa kutafutiana mchawi, huu sio wakati wa kutukanana. Tukubali na haya tunayopitia. Tukubali kwa haya tunafanyaje? Tunapitia. Mungu ameumba dhiki, Mungu akaumba faraja. Tulitoka kwenye faraja, sasa lazima tukubali tupo kwenye dhiki.
umegusia hapa kusema kwamba ndani ya Yanga kuna shida. Sasa kwa mtu ambaye anakusikiliza hapa, kwa shabiki mwenzako ambaye anakutazama au kwa mtu wa football ambaye anakutazama, anataka kujua au pengine anajiuliza mara mbili mbili kichwani kwake, sasa shida hiyo ya Young Africans ambayo inazungumzwa ipo katika engo gani? Maana tumemwona mwalimu amebadilishwa kwa Gamondi, sasa hivi yuko Said Ramovic. Lakini pia watu ambao wanataka kufahamu zaidi kwenye kocha hapo, nadhani kwamba lawama haipo tena kwa Gamondi, maana yupo kocha mpya. Kwa hiyo kwa usuala wa mwalimu hakuna shida. Sasa sehemu mbili, uongozi ama wachezaji. Sababu kwa mwalimu ni ngumu kumlaumu kwamba yeye ana shida, kwa sababu yeye hakuanza na timu. Kipia Gamondi mambo alionekana pia kuwa ndivyo sivyo mapema akaondolewa. Sasa shida iko wapi Dossa?
Ni ngumu sana kuelezea uongozi una shida, kwa sababu wanachokifanya viongozi, sisi kama mashabiki, sisi kama watu wa nje, ni vigumu sana kuelewa na kuona. Lakini lawama kubwa linapelekwa kwa wachezaji.
Lakini inawezekana kwamba uongozi nao una shida, lakini ni ngumu kuambia uongozi una shida.
Lawama kubwa linapelekwa kwa wachezaji. Bato na Sanga, mimi kwa namna ninavyofuatilia mpira, kwa namna ninavyoangalia mpira, timu mara nyingi inapomtimua mwalimu, timu inakuwa na kitu kinaitwa spirit ya kushindana. Ni ngumu sana kukuta timu inafukuza mwalimu afu timu ikaendelea kupoteza michezo. Lakini angalia kwenye klabu yetu, kama tuliamini mwalimu Gamondi ni tatizo, ingawa alikuwa na matatizo, tumemuondoa. Lakini kwa nini tunaendelea kufungwa? Mimi nilijua ama nilifahamu baada ya shutuma kubwa kuwapelekea wachezaji, wachezaji watakuja watatusuta kina Dossa, mlichokuwa mnakisema sio sahihi. Lakini naona wachezaji wanapelekea kuonekana maneno yetu yako sawa sawa. Mfano mzuri, nenda kaangalia klabu kama Manchester United. Baada ya kumfukuza Erik ten Hag, ilipata matokeo mechi kadhaa, kwa sababu kuna sisi tunasema ni morali, lakini wai kwetu sisi Yanga mpaka leo mambo ni yale yale. Tulikwenda kushinda mchezo dhidi ya Namungo. Kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wakasema sasa timu imerudi,
Mmejipata
sasa tumejipata. Lakini mimi nikasema Namungo sio kipimo chetu. Hatuwezi kwenda kuifunga timu ambayo imecheza mechi 7 imefungwa mechi 6. Sisi tukasema kile ni kipimo chetu. Na mimi nikaenda mbali kwenye interview ya mwisho tulizungumza mimi na wewe katika mchezo dhidi ya Namungo, nikasema kama Namungo angelikuwa bora kuna maswali wangetuuliza. Kweli sio kweli?
kweli?
Lakini angalia jana MC Alger wanaitwa,
MC Alger.
zile timu ziko mbili,
MC Alger na MES Alger.
sisi tumecheza na, angalia kuna maswali yalituuliza.
MC Alger.
Mfano kama first half tulicheza mchezo ambao mimi mwenyewe niliutamani,
Peja kwanza.
mimi mwenyewe niliuomba, nikasema kwa namna timu yetu hivi sasa ilivyo kule Algeria, sisi tunatakiwa tutafute alama hii.
Moja.
Bato nilikwambia sisi tukisubutu kupishana na wale jamaa, wale jamaa watatuadhibu. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza kwa kuwaheshimu sana MC Alger, na wao wenyewe walikosa njia za kutufunga, ingawa kuna makosa tuliyatengeneza sisi kama sisi, kwa sababu nimeona dakika ya pili mpaka ya tatu wale jamaa walikuwa na nafasi ya kufunga goli la wazi, lakini tumerudi second half, mwalimu akaona huu ndio muda na sisi kutafuta ushindi. Imetuharibu sana, imetuharibu kisaikolojia.
Hivi kuna yale ambayo anazungumzwa, labda nadhani wewe ni mtu wa kwanza kuanza kuzungumza. Kumbuka mechi ya tatu ya ligi tu msimu wa 24-25 tulizungumza, nadhani sehemu hii tulisimamia hapa hapa, ukasema kuna wachezaji wa Yanga safari hii hawajitumi. Ukamzungumzia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, sio yule ambaye alikuwa ndani ya Yanga misimu miwili iliyopita.
Hivi umeiona katika mchezo wa jana kwamba kuna wachezaji ambao unaona hawajitumi, lakini pia hata mwalimu mpya Ramovic alizungumza baada ya kufungwa mchezo dhidi ya Al Hilal, alisema kwamba wachezaji wa Yanga hawana utimamu wa mwili, hawana physical, wanakuambia kwamba ile utimamu wa mwili fitness, wanakuambia hawana fitness. Hivi unaiona hiyo kwamba wachezaji wa Yanga hawana fitness, wachezaji wa Yanga kina Stefan wanazungumza kina Ibrahim Bacca sio yule tena ambaye alikuwa anaonekana msimu miwili iliyopita ndani ya Young Africans. Unaiona hiyo shida ndani ya Young Africans kama ulivyozungumza mara ya kwanza
Jambo hilo Bato mimi nishalizungumza muda mrefu sana, na jambo hilo lilipelekea matusi na kejeli na dharau sana kwangu. Mimi niliwahi kukuambia Bato, haiwezekani mchezaji ndani ya klabu ya Young Africa analipwa milioni 20 per month, lakini anashindwa kumwaga jasho na damu kwa ajili ya klabu. Niliwahi kuzungumza hivi, kwa namna timu yetu inavyocheza kuna hali ya hatari mbele, lakini Waswahili wanasema nabii akubaliki kwao, nabii akubaliki kwao. Maneno yangu akawa mchungu mithili ya mrubaini. Lakini nimeona baadhi ya watu sasa nao wanakuja kwenye njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka mara nyingi inapita watu wachache sana. Mimi niseme kama Engineer Hersi anataka kutengeneza jina lake ama anataka jina lake lisichafukwe, aendelee kufanya maboresho dirisha dogo. Kuna wakati naona umefika wachezaji kutuachia timu yetu.
ndani ya Young Africans.
Kuna wakati naona kuna baadhi ya watu naona imetosha kwenye utumishi wao ndani ya klabu yetu. Na hili nimuombe sana Engineer Hersi. Tunakwenda kwenye dirisha dogo. Tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili. Kuna maeneo lazima tukubali kuyaletea mbadala. Watu wanasema wachezaji wetu ni majeruhi, na ni kweli wachezaji wetu ni majeruhi. Lakini Bato, tujiulize maswali. Kama wachezaji hawa ambao tunasema ni majeruhi, kama wachezaji hawa kama tunavyoamini na tunavyojua ndio roho ya timu, ikitokea wachezaji hao wanapata majeraha ya muda mrefu, sisi tutakuwa kwenye hali gani? Sababu ndani ya uwanja kuna kitu kinaitwa serious injury. Mchezaji anaweza kakaa msimu mzima, mchezaji anaweza kakaa misimu kwa misimu. Tumesha kuona kwa wachezaji wakubwa kina Jack Wilshere, tumeshaona kwa baadhi ya wachezaji. Tuliwahi kuzungumza kuhusiana na eneo la midfield. Niliwahi kupaza sauti nikasema kwa namna Khalid Aucho alivyotumikia, basi ni muda sahihi wa kumtafutia mbadala. Ilikuwa ni kero. Lakini nikasema tunaye mchezaji kama Msonda, kwa mimi ninavyomuona impact yake ni ndogo. Lakini nikasema kwa eneo la fullback namba 2, kiongozi anahitajika kufanya kazi ya ziada kutuletea mchezaji mwingine kuja kumpa ushindani ya Okwasi. Lakini nikaenda mbele nikasema kwa namna timu yetu ilivyo na kwa namna soka la kisasa lilivyo, tunahitaji winga namba 11 asili. Bahati mbaya nikatolea mfano wa winga Charles Barua, aitwa Edwin Balua.
Edwin Balua.
Hii ikawa pia ni kosa kwao. Lakini niseme tuna uhitaji wa wachezaji hao.
Mnaamini ya kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili Yanga ilifanya makosa makubwa kuwabakisha baadhi ya wachezaji, lakini pia kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao mnaamini mpaka sasa hivi hawana yale ambayo mliwategemea kuyaonyesha katika timu ya Yanga.
Mimi naheshimu sana kiongozi anaosajili wachezaji na washauri wake, lakini lazima nikiri mimi kama Dossa, 70% mpaka 80% usajili upya haujatulipa. Usajili mpya umetupa hasara. Bato ni ngumu baba mtu kumsema hadharani mtoto wake, lakini Waswahili wanasema lisilobudi kutendwa. 70% mpaka 80% wachezaji wetu wapya hawajatulipa. Mfano mzuri, mchezaji kama Prince Dube Mchezaji kama Jean Baleke, Azizi Andambwile,
Yeah.
Shadrack Boka. Abuya siwezi nikamzungumza sana kwa sababu kuna kitu anacho. Mchezaji kama Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye profile kubwa sana, na ni mchezaji mimi kama Dossa nilitamani na nilikuwa naota siku moja Chama aje kucheza timu ambayo mimi naishabikia. Kwa uwezo uliotukuka Engineer Hersi akatimiza ndoto zangu. Leo Chama yuko kwangu, lakini bado sijamuona yule Clatous Chota Chama ambaye alifanya utumishi uliotukuka ndani ya Simba Sport Club. Kwa hiyo niseme kuna wachezaji wapya wanatakiwa waje na kuna wachezaji wanatakiwa kuondoka ndani ya club.
Sasa unaona nini sasa katika mechi ambazo zimesalia? Ameshacheza mechi mbili, bado mechi nne. Mnakwenda kumfuata TP Englebert Mazembe nyumbani kwake. Mechi mbili nyumbani kwako Al Hilal umepasuka. Mechi iliyofuatia dhidi ya MC Alger Algeria umepasuka. Unakwenda kwa TP Mazembe ambaye anaonekana na yeye ana njaa kali mno. Yanga hii. Dossa.
Bato mpira ni dakika 90. Ndugu zangu Wasanga TV Bato, waambieni mashabiki wenu mpira ni dakika 90. Lakini lazima nikiri wazi, tupo kwenye kundi gumu sana, kundi ambalo unahitaji ujasiri wa hali ya juu kuvuka.
Mlishangilia kundi hili wakati linapangwa. Msemaji alishangilia, alipiga makofi. Akasema kwamba kundi la visasi.
Ni msemaji
Kwa hiyo mnaanza kwa kundi mnaanza kuliona gumu, wakati mlishangilia mlisema kundi hili mnapita wananchi.
Bato, umesema msemaji,
Kwa hiyo mnakinzana na msemaji wenu.
wewe ndio umesema.
Sasa kama mlishangilia sasa hivi kitu gani kinawapa mashaka kwamba hamtoboi wananchi? Mpo kwenye kundi gumu.
Sasa hivi hatushangilii kwa sababu tumefungwa, sawa? Sasa hivi hatushangilii kwa sababu tumefungwa, lakini lazima uappreciate kazi ya afisa habari.
Kwa hiyo
Ni kusema wewe unatarajia kwamba afisa habari wote wa hivi vilabu vya Tanzania atakuja kusema kwamba timu yake ni mbovu?
sema mnatoboa, alikamwa wewe. Piga makofi sana.
Nafasi bado ipo, tuna mechi 4 zimebaki, tukipata alama 10 tunakwenda. Lakini lazima nikiri, kundi ni gumu na tuna nafasi finyu ya kufuzu hatua ya robo finali. Mimi niwaombe mashabiki na wanachama wetu tuwe na moyo wa kijasiri, tuwe na moyo wa uvumilivu, tukubali tupo kwenye kipindi kigumu na tukipokea hiki kipindi naamini tutavuka. Iwe ni mwisho wa msimu,
Kulia kupelekezana brother,
iwe ni mwisho wa msimu, iwe ni mwanzo wa msimu, lakini naamini tutavuka.
kulia kupokelezana, waza tu
Hivi yale maneno ambayo unayazungumza mwanzoni, ulikuwa unazungumza
chenu cha maumivu ndio hichi. Tumemtuma Manara aje afanye kazi kule na kazi imefanyika.
ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unazungumza madhaifu mengi ndani ya Yanga, lakini mmoja mashabiki zako wenzako wa Young Africans walikuwa wanakuona kama wewe umetumwa na Simba, unatumika na Simba. Lakini sasa hivi kinachoonekana wapo ambao baadhi wameanza kukuelewa Dossa. Unadhani kwa nini kuna hiyo zana ilikuwa inaonekana hivyo kwamba Dossa unatumika, umenunuliwa?
Bato, hakuna taasisi kubwa nchini Tanzania kama Yanga na Simba. Kama ningelikuwa mimi natumika na Simba, mimi singekuwa naishi maisha haya. Kama ingelikuwa mimi nimenunuliwa na Simba, nisingekuwa natumika maneno haya.
Walikuwa hawajaelewa nini ya ubaya ubwela, maana ya ubaya ubwela.
Lakini lazima nikiri,
Sasa wanalukaluka, wamefiwa kidogo tu, kekele kekele.
shana naye, lazima nikiri,
Tumempa Aziz Ki, tumempa Hamisa Mobeto akaingia nayo Hamisa Mobeto.
sikuwahi kutumika
Wewe Aziz Ki wa kukosa penalty leo,
na sina dalili ya kutumika.
penalty inafichwa kabisa hivi.
Nilikuwa nazungumza kama maoni, najua yamewaumiza wengi, lakini huo ndio ukweli.
Bwana, sasa hivi wanazunguka Yanga. Hivi jana matokeo ilikuwaje?
Huo ndio ukweli.